Licha ya kuwa tunapotaka kutimiza mambo fulani kwenye maisha yetu ya kawaida, huwa tunaepuka migogoro na kukimbia vikwazo. Lakini linapokuja suala la filamu, hiyo migogoro na vikwazo unapokuwa unataka kufanya jambo fulani, vinaunda kitu muhimu kabisa kinachoitwa drama. Kwa nini drama ni muhimu sana kwenye filamu? Mambo vipi? Mimi ni Tom Johns na hii ni Sinema Somo. Hili ni darasa la pili katika kozi yetu fupi ya Zero Budget. Kwa lugha rahisi, drama ni pale unapokuwa na muhusika ambaye anatakwa au lengo fulani, lakini anakutana na kikwazo kinachozuia yeye kupata kitakacho na mwishowe kutengeneza mgogoro. Drama ni muhimu kwenye filamu kwa sababu ndio msingi wa watazamaji kuendelea kufuatilia stori ya filamu yako. Iwapo unataka watu waipende filamu yako, basi drama ndio silaha unayoihitaji na kiujumla ndio msingi mkuu wa ufanyaji wa filamu. Sasa unawezaje kutengeneza drama? Kwanza unahitaji muhusika. Muhusika anaweza kuwa ni baba wa familia, kijana asiye na kazi, binti mrembo na kadhalika. Pili, unahitaji lengo. Muhusika anakuwa hana maana iwapo hana lengo. Anahitaji kuwa anataka kufanya jambo fulani hivi, kama ni kupata pesa, kuwa na mtu kimapenzi au kuvutia watu, kitu chochote kile.
Nahitaji kuacha hii kazi. Nataka kurudi shule. Nikufanya hizi mambo kwa muda mrefu. Naomba nami nifanyie hili moja. Niache niende.
Usiweke muhusika ambaye anasikitika tu au amekaa tu kama roboti, aidha mazingira mabaya au mazuri. Anatakiwa kuwa na lengo lililo wazi kabisa kwa watazamaji. Na mwishowe kuwe na kikwazo kitacholeta mgogoro.
Tumekuwa wote kwa muda mrefu, hivyo inamaanisha unajua mengi kuhusu mimi. Ukishaingia huku hakuna kurudi nyuma.
Kwenye filamu yako hakikisha umelionyesha hili mapema kabisa na tena kwa uwazi. Mtazamaji ajue kabisa muhusika huyu anataka nini, na hapo ndio atapata sababu ya kuifuatilia filamu yako. Bila kumpa lengo muhusika wako, mtazamaji anakuwa hajui amfuatilie nani na kwa nini amfuatilie. Hii ni kwa sababu kunakuwa hakuna matukio ya msingi kwenye filamu, na mtazamaji atawaza kwa nini anaangalia kitu ambacho hakieleweki, na mwishowe ataboreka na kuacha kutazama filamu yako. Hakikisha unampa swali mtazamaji wako. Swali hilo limfanye afikirie iwapo muhusika atafanikisha jambo fulani. Na pia weka kikwazo kikubwa sana hadi ionekane ni ngumu kwa muhusika wako kulifanikisha hilo lengo, hata kama mwishoni atafanikisha. Kichwani mwako jua unatakiwa ufanye filamu inayohusu mtu au kundi la watu wenye lengo fulani, lakini wanapata mgogoro kulifanikisha.
Ni wewe. Sijacha ufala manzi, kitu ni dangerous.
And I sort.
Utasort nini? Na madhari wewe ufikiri saa zingine wewe.
Check hits. Inaweza kuwa mwanzo wa maisha yangu.
Mwanzo ama mwisho wa maisha yako. Wachana na ufala, unasikia?
Katika kulielewa hili vizuri, tunapitia filamu fupi inayoitwa Busu. Filamu hii inafunguka, tunamuona muhusika muuza genge ambaye amevaa nguo chafu, jina lake ni Vivu. Akiwa anahangaika kufungua soda, binti mmoja mrembo aitwaye Makini anamcheka na kumsaidia kufungua. Anaionja ile soda na kumfanya Vivu apumbazwe. Vivu anamfuata kumpatia Makini mtandio, na ni wazi amevutiwa na Makini. Hivyo anakuwa na lengo la kuwa na mahusiano na Makini.
Hauna sabuni yoyote?
Sabuni?
Ndio. Ungekuwa na sabuni ungefua nguo zako.
Ninayo.
Kwa hiyo tunaone tena ukiwa umevaa nguo safi.
Kweli?
Uchafu wa Vivu unamweka mbali kidogo na Makini. Huo ni mgogoro.
Vivu anabaki akimtamani zaidi Makini. Baada ya hapo anatatua huu mgogoro kwa kwenda kufua na kuhakikisha anakuwa msafi. Siku ya pili inafika, tunamuona sasa Vivu ni msafi. Anakuja Makini na kumfurahia Vivu. Na siku ya leo Vivu anaweza kufungua soda. Makini anamuomba Vivu waende nyumbani kwa Vivu, yaani magetoni. Kwa hiyo hapa tunajua kwamba lengo la Vivu yawezekana limefanikiwa.
Sasa tunaenda wapi?
Hivi nyumbani kwako kuna TV?
Ah, TV? Ninayo lakini ni ya kizamani kidogo.
Ah, usijali, usiwe na wasiwasi.
Wakiwa huko Vivu anajaribu bahati yake, wanabusu. Lakini
Nini?
Nini wewe?
Nini? Wewe ni ahidi.
Huyu mama anamtoa kasoro za uchafu wa nyumba Vivu, hivyo lengo lake halifanikiwi tena. Huu ni mgogoro mpya. Baada ya usafi, yule mama anabadilika na kuwa Makini tena.
Umefanya kazi nzuri sana. Umenifurahisha.
Lakini hii umerudi tena?
Mbona kunapopendeza?
Vivu anachukua fursa tena ya kumbusu Makini, lakini anabadilika na kuwa yule mama tena. Na sasa kuna kikwazo kingine.
Mfuata nini tena hapa?
Umekaribia kuwa mkamilifu.
Mbona kila kitu ulichosema nimekifanya na kila sehemu ni safi?
Lakini si vyote.
Sasa nini kinanifanya nisiwe mkamilifu? We, hapa nimekamilika mimi. Nikuonyeshe? Eh?
Imetailiwa.
Vivu anawekwa mbali na lengo lake tena. Yule mama anaamua kumsaidia na kumpeleka hospitali kwa ajili ya tohara. Lakini wanapofika,
Hebu sikiliza. Usinani, usiogope. Utakuwa nyororo kama vile
Kweli, eh?
Usikimbie.
Yule mama anamshawishi na hatimaye anatahiriwa, ingawa yule mama ametoweka kwa sasa. Baada ya mwezi mmoja, Vivu akiwa msafi tena na soda yake, Makini anakuja tena. Vivu anafurahi sana kumwona Makini, na sasa wanapobusu Makini hapotei. Furaha ni kubwa sana kwa Vivu. Kwa sasa amempata Makini, lengo lake la kuwa na mahusiano limefanikiwa. Ingawa Busu ni filamu fupi ya dakika 11 tu, lakini imefanikiwa kuwa na mambo muhimu yote katika stori ya filamu: muhusika, lengo na mgogoro. Weka akilini kuwa sio lazima muhusika wako afanikishe lengo lake. Ni furaha kwa mtazamaji kumtazama muhusika mwenye lengo maalum ambaye anahangaika kulifanikisha. Siku zote jua, hata kama wewe hautaki migogoro, usimwonee huruma muhusika wako, kwa sababu watu wanapenda muhusika anayepitia migogoro mingi. Watu wanataka waone majanga tu, na ndio maana wanapenda habari za udaku ambazo ni taarifa zenye tafsiri mbaya kabisa. Ni ngumu kukuta watu wanafurahia udaku wa mtu kuwa na mafanikio fulani hivi. Ni lazima watayatia dosari ili tu yasionekane mazuri. Weka drama za kutosha kwenye stori yako. Mpe migogoro mingi muhusika wako, lengo lake liwe na vizuizi vya kutosha, na hapo utakuwa umetengeneza stori nzuri kabisa ya filamu. Ninaamini umejifunza kitu kuhusu drama na utaweza kuweka drama kwenye filamu fupi utakayoifanya ama filamu ndefu.
Ndio shilingi ngapi?
Milioni 1.
Hmm? Nakuja.
Manyusi, Manyusi.
Kwa kweli sina namna ya kuweza kupata kiasi chochote cha pesa.
Kwa kijana ni kiasi kikubwa sana, lakini sio kwa mtu mwenye uzoefu.
Shena, nina mke na watoto wanne na kila mmoja ana njaa tumboni kwake. Nitawezaje kupata kiasi chochote cha fedha hiko? Sitoweza.
Kumbuka kusubscribe na kulike video hii. Pia unaweza kuweka swali au kuongezea maoni yoyote kuhusu somo hili la drama. Hadi wakati ujao, mimi ni Tom Johns. Bye bye.
Kijana umependeza, mzuri. Eh? Angalia jinsi chumba chako kilivyo kichafu. Eh? Wewe ni mzuri, ishi kwenye mazingira yaliyo mazuri, sio kwamba unaishi kwenye dampo la takataka. Haya, fanya usafi.
Unafikiri tumekuweka hapa hivi kujibamba, si ndio?
Na hicho kisura utalipaje rent? Wewe unafikiria nani atalipia sura inakaa punching bag?
Sikiza. Kile ilifanyikia huyu jamaa isiwahi happen again. Huyu jamaa ni client wangu wa nguvu sana. Lazima utafute replacement. Sijui kama utarudi streets, hiyo sijui. Lakini walai bilahi nikisikia umeshikwa,